Mtoto wa Malkia Karen anazidi kukua jamani, na licha ya kukua, hakika kwenye ile listi ya watoto wa mastaa ambao wana mvuto kweli kweli, basi huyu mtoto naye kwenye hiyo listi hawezi kukosekana, kwa sababu kadri siku zinavyozidi kwenda unazidi kumuona namna ambavyo ananawiri, lakini kuwa na muonekano mzuri pia. Huyu ni mmoja kati ya watoto ambao kwa kweli walitesa sana ama alitesa sana vichwa vya watu, hasa pale tulipopata fununu kwamba ile mimba ya Malkia Karen ni ya Diamond Platnumz. Ndipo kila mmoja alikuwa mdomo wazi, huku wengi wao walikuwa wakisubiriwa tu kwamba huyo mtoto aweze kuzaliwa, baadaye ndo tutapata majibu sahihi kutokana na ule mfanano ama kutokana na sura ya mtoto, kama vile ambavyo wengi sana huwa wanathibitisha kwamba huyo mtoto ni wao mtoto anapozaliwa, lakini zaidi kuchukua vile vipimo vya DNA. Of course ilikuwa ni kipindi kirefu kweli kweli, watu wamesubiri, baadaye akajifungua, lakini kwa bahati mbaya mtoto huyu aliweza kumficha kwa kipindi kadhaa. Alivyokuja kumuonyesha, watu wakawa wanasema ala, mbona sasa kwa Diamond Platnumz hayupo, kwa Rayvanny hayupo? Maana walikuwa ni kama wasanii watatu hivi wa kiume walikuwa wanahisiwa kwamba ndo watu ambao wana mimba, I mean wamempregnant huyo mtu ama mmoja wao ndo akawa anahusika kwa huyo mtoto. Lakini sasa mtoto kadri anavyozidi kukua, tukimtazama hapo, mimi sijui unaona kitu gani, lakini kuna wengine wanasema kwamba eti huyo mtoto anafanana na Nillan. Kuna wengine anasema mbona anafanana kama na Ricardomo. Ukiangalia lips zake huyu mtoto ni kama lips za Nillan. Ukimwangalia sura yake ni kama Nillan alivyokuwa mdogo, ndivyo hapo sasa watu wanazidi kupata na wasiwasi. Japokuwa huyu Malkia Karen watu wamejitahidi kweli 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 kumuuliza, kutaka kujua kwamba je, huyu mtoto ni wa nani, lakini akatuambia kwamba yeye alipandikiza mbegu, alikuwa anatamani kupata mtoto akaenda akapandikiza mbegu, ndo hizo kwa baba wa mtoto yeye mwenyewe binafsi hamjui. Lakini nakumbuka kuna siku alienda pale Usafini kufanya interview na wale watu kina Juma Lokole mule ndani walikuwa kwenye kile kipindi, wakawa wanamuita shemeji, kwa maana ya kwamba eti huyu mtoto ni wa yule mkurugenzi wao pale, yule Nelly, bosi wa pale. Ukiachana na bosi mkubwa Diamond Platnumz, kuna huyu jamaa mwingine anaitwa Nel Kamwel, kwa maana kwamba eti ndiye baba wa mtoto. Na ukimtazama yule Nel na huyu mtoto kweli ni kama sura zinaendana, hata rangi pia ana karangi fulani hivi, na huyo mtoto ni kama wanafanana fanana, lakini bado haikuweza kusuluhisha tatizo. Watu wanasema ngoja tumuone kadri anavyozidi kuendelea kukua sura itakuwa ya nani. Huyo hapa ndiye mtoto wa Malkia Karen ambaye alikuwa akihisiwa kwamba ni wa Diamond Platnumz, na alipozaliwa Malkia Karen Kiswahili kigumu, hakuweza kutujuza ama kutufungukia kwamba ni kweli huyu ni mtoto wa Diamond. Alikuwa akikataa kata kata, na mpaka Diamond leo hii hajawahi kutujuza kwamba ni kweli of course huyu ni mtoto wake ama ni vipi. Kwa hiyo hali ya sintofahamu ilizidi kuonekana, lakini mtoto huyu ilikuwa hata alivyoonyeshwa ama alivyoonekana kwa mara ya kwanza, watu wakasema mbona kama sura haiko kwa Diamond, mbona kama sura haipo ipo hivi. Sasa hivi ameanza kuonekana kwa ukaribu zaidi. Utaniambia kwenye comment hapo, wewe huyo mtoto kwenye familia ya Diamond Platnumz yupo, unamweka kule ama ukimtazama unamwona sura yake inaenda kwa nani? Licha ya kwamba huyu mtoto ana sura ya mama yake. Unafahamu mama yake ana macho ya kengeza hivi. Hata ukimtazama huyo mtoto pia ana macho ya kengeza. Unafahamu mama yake sometimes ana tabia ya kunyanyua kijicho kimoja hivi, na huyu mtoto yuko hivyo hivyo. Kwa kuna asilimia kadhaa ambazo amefanana na mama, lakini na asilimia kadhaa ambazo watu wanasema amefanana na hii familia ya Diamond Platnumz. Ukitazama huu mdomo wake hapa ni kama mdomo wa Tiffah hivi, kama unakuja umefahamu mdomo wa juu unakuwa umepanda hivi wa chini. Midomo ya watoto wa Diamond Platnumz yote inajulikana. Kuna hii posti ambayo aliposti hapa Malkia Karen akimposti huyu mtoto ambaye pia ni balozi wa duka fulani hivi la watoto la Josic Store, duka la nguo za watoto. Sasa pale alimposti akaandika Mr. Balozi, akasema kanifanania sana jamani, ananiiga hadi kupandisha nyusi moja, alafu akacheka. Yani kwamba yeye ni mtu ambaye amefanana naye sana, yani amefanana na yeye, ni mama anasema mtoto amefanana na yeye na anamuiga hadi kunyanyua hiyo nyusi moja. Kwenye upande wa comment huku wengi wakawa wamecomment, kama huyu hapa anasema kwamba mtoto wa Shabani kamfanana baba yake sana. Sasa huyu Shabani sijui ni nani. Mwingine akasema huyu Nillan jamani, mama Dangote aje amchukue mjukuu wake. Yaani kwa upande wake akaona kwamba huyu mtoto amefanana na Nillan, na Nillan alivyokuwa mtoto kweli kama kasura kalikuwa haka haka. Tazama mdomo huo na nini, yani kuna vitu fulani hivi kama vinakuja hivi alafu vinakataa. Kwa upande wake anamuita Mama Dangote aje amchukue mjukuu wake, yani huyu ni Nillan kabisa, alisema. Huyu huku mwingine akasema huyu ni wa Mondi kabisa, alafu akacheka. Kwa upande wake yeye, licha ya kwamba Malkia Karen alikana ama amesema kwamba alipandikiza mbegu, si kwamba eti alilala na mwanaume hao kati ya hao ambao wanahisiwa, hapana. Yeye mimba yake ilipatikana hivyo, na ni jambo ambalo wengi walikuja nalo juu akashindwa kulielewa, lakini ndo hivyo, end of the day inabidi tu tuamini, japokuwa huko kule napo tunaambiwa ni mtoto wa bosi wa pale Wasafi na vitu vingine kama hivyo. Huyu hapa alicomment akasema kwamba anafanana, anyway, wanasema kwamba mtoto mzuri alafu hana baba, we Karen wewe. Mwingine alicomment akasema huyu pia wa Diamond, yani huyu pia ni mtoto wa Diamond. Mwingine akasema akafanana na Ricardo Momo sana. Ricardo Momo ni kaka, ni kaka kama mdogo wa Diamond Platnumz, wameshare baba, naye pia anafanya kazi pale Usafini. Kwa watu anasema mtoto anafanana Ricardo Momo. Na vile vile hata kwa upande wa nani huyu, ni Tiffah ama ni Naseeb Junior, wanamwambiaga kwamba anafanana na, yani anafanana na Ricardo, yani sura anafanana na Ricardo Momo, ni nanili, ni Naseeb Junior, kitu kama hiko. Kwa hiyo hata watoto wa Diamond Platnumz wanaenda kwenye sura za hao baba zao wadogo na vitu vingine kama hivyo. Wanasema mzuri hatari, mwingine akasema mtoto mzuri handsome na mambo mengine kama hayo. Kwamba kuna comment ambazo zinatuambia kwamba huyu mtoto bado yupo kwa Diamond Platnumz. Je, wewe ukimtazama muonekano wake, sura yake inakupeleka wapi? Kwa Diamond Platnumz kule hakuna cha kupinga, ama kuna sehemu unahisi kwamba huyu mtoto ndio huko? Kwa sababu mpaka sasa hivi licha ya kwamba amewekwa hadharani, imekuwa ni jambo ambalo linatupa shida kung'amua ni mtoto wa nani. Si ndio? Kwa kuwa hatujawahi kumuona baba yake, ndio maana tunapata shida. Tungeweza hata kuhisi kwamba amefanana baba ama baba amepigwa. Yaani ndio vitu ambavyo watu wengi sana wanavifikiria hivi. Lakini mdomo huu hapa ukiutazama ni wa kule kwa kina Diamond Platnumz. Ukimtazama huu mdomo, macho kachukua kwa mama, lakini mdomo akakarangi na sura kidogo kama inaenda kule. Anyway, mimi sijui unaona nini ukimtazama huyu dogo? Achilia comment yako. Na ndo kama hivi, hili ni jambo ambalo wengi walikuwa wanalisubiri, na sasa hivi huyu mtoto yuko hadharani, hakuna siku ambayo hakuna siku ambayo amefichwa. Kwa hiyo inabidi tukae kwa kutulia, tujue kabisa kwamba hii product ni ya nani. Malkia Karen hataki kabisa kutuumiza vichwa vyetu hapa. Anyway, achilia comment yako, lakini kwa habari nyingine nyingi usiache kutufuatilia. Mary Joseph nikutakia.